Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Vipi mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuja kwenye mtoko wa Pasaka na leo bwana tuko na mama yetu kipenzi Christina Shusho. Huyu ni nguli kabisa ambaye anafanya muziki wa gospel na tuko naye hapa tuzungumza naye. Habari yako madam?
Nzuri, nzuri.
By the way, umependeza.
Oh, asanteni na nashukuru.
Okay, tumeenjoy na performance yako ndani, umefanya vizuri sana. Hivi ile energy ya kufanya performance bila kuchoka inatokaga wapi?
Ni Mungu tu anasaidia. Neema ya Mungu inatosha. Yeah.
Kwa Christina ni tofauti na wasanii wengine. Kuna msanii ambaye anaweza akapanda akaperform lakini live akashindwa kuimba, ila Madam Christina yuko vizuri kwenye swala la live. Yani sauti yake utaipenda zaidi kwenye live kuliko zile audio ambazo yes. Hii imekuwaje kwa upande wako? Ni nini ambacho kinapelekea unaweza kutunza sauti yako vizuri lakini pia kuweza kufanya performance vizuri?
So naimba kanisani.
Okay.
So mimi naimba mara nyingi kanisani, so kanisani tunaimba live.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa kwamba tukiimba kanisani na tufanya sauti inabaki kuwa kwenye ulevo yake. Okay?
Yeah.
Sawa.
Mimi si mwimbaji wa majukwaa tu, mimi ni mwimbaji wa kanisani.
Okay. Sawa sawa. Wengi walikuwa wanahisi ni majukwaa na kurekodi basi, kumbe hadi kanisani huwaga.
Kanisani. Kanisani ndo zaidi.
Sawa. Tuzungumzie mtoko wa Pasaka siku hii leo kwa upande wako. Umekaaje kaaje?
Kama ulivyoona vizuri. Vizuri, sorry yani.
Umekaa vizuri kabisa.
Vizuri yani, unajua mtoko wa Pasaka ndio imekuwa jambo lenyewe yani uhitaji kutia chumvi yani. Ndio ushakuwa mtoko wa Pasaka tena. Na kama ambavyo umemsikia Waziri Mkuu amesema kwamba hili ndio tukio kubwa la kitaifa la Pasaka, na amesema immediately tunapomaliza hapa tukae vikao na mchakato mara moja uanze wa mtoko wa Pasaka kwa ajili ya mwakani, na amesisitiza it's no longer kwenye kumbi, kwamba mtoko wa Pasaka kwa ukubwa wake hautufai tena kwenye kumbi. Kwa, amesema, ametoa rai kuanzia mwakani mtoko wa Pasaka ni uwanjani. Na pia sio tu uwanjani, anasema nchi nzima. Yes.
Tumepata nafasi ya kuiona mtoko wa Pasaka kwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema sikukuu ya Pasaka imekuwa upgrade tofauti na zamani. Zamani tulikuwa hatupatagi nafasi ya kuona mikusanyiko mikubwa kama hivi na matamasha makubwa. Kwa upande wako hichi ambacho kinaendelea sasa hivi ni kinajenga taswira gani kwa waumini wa dini ya Kikristo?
Mungu huwa ana mipango ya kila mara.
Okay.
Kabla ya mtoko wa Pasaka kulikuwa na matamasha mengine makubwa.
Yes.
Lakini baadaye unaona mtoko wa Pasaka umekuja. Ni wazo la Mungu na ambalo Mungu huwa analeta wazo kwa wakati na kwa kusudi.
Okay.
Kwa sisi tunaamini tuko katika kusudi la Mungu. Sababu Mungu anapenda watu wake na anafurahia kuona watu wake wanabarikiwa. Yaani watu wanafurahi. Na ndio maana Waziri Mkuu mwenyewe amesema, yani alivyoona raha za mtoko wa Pasaka, ukumbi hautoshi. Nataka waumini wote twende uwanjani mwakani. Kwa mwisho wa mtoko wa Pasaka leo ni mwanzo wa maandalizi. Tena amesema mapema tujiandae.
Tujiandae. Mimi nitakuwepo jamani, msinisahau. Na mtoko wa Pasaka unakusanyisha waimbaji wa Injili na gospel wengi sana. Hii inaleta picha gani labda kwa upande wenu?
Kile ambacho kilikuwa kinashindikana hapo awali, kitu ambacho labda so tumekuwa na tabia ile waumini wa dhehebu hili au mwimbaji wa dhehebu hili basi hawezi kwenda huku. Mtoko wa Pasaka unaleta wote. Yaani unaanza Katoliki, waimbaji wa Katoliki, waimbaji wa dini zote kwa pamoja, kwa sababu wote ni watu wa Mungu na wote Pasaka inatuhusu sana. Lakini nje ya hapo inaleta waumini wote, achilia mbali madhehebu yetu, kwa sababu unajua tumetenganishwa sana na madhehebu, huyu wa huku, huyu wa huku, huyu wa huku.
Ni kweli.
Mtoko wa Pasaka si dhehebu, ila ni tukio ambalo linaleta waumini wote tuje tuburudike, tumshukuru Mungu, tumfurahie Bwana wetu Yesu Kristo.
Pamoja.
Yeah.
Sawa sawa. Nataka tuzungumzie uwepo wa Diamond kwa sababu hii sio mara ya kwanza kumuona. Diamond amehudhuria tena kwa mara nyingine. Kuwepo kwake, ye bado yuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni moja kati ya support ambayo wanaifanya. Kaja kwa support. Kwa upande wenu mnajisikiaje?
Sisi tunajisikia vizuri na tumekuwa tukimshukuru, hatuwezi kupuuza kabisa mchango wake, ni kwa sababu tangu mwanzo tumekuwa naye katika mikakati yote, mipango yote. Tunamshukuru Mungu kwamba miaka hii ndio mfungo unaungana na unakuwa pamoja
Na sikukuu ya Pasaka.
na ihe, umeona. Lakini Miaka mingine inakuwa tofauti, lakini pamoja na kwamba mwezi wa Ramadhani umeangukia wakati huo wa Kwaresma, bado Diamond hajaacha kuna. Na kumbuka Wasafi ndio waandaaji wenza wa mtoko wa Pasaka, wao ndio media ambayo inasimamia mtoko wa Pasaka. So tunamshukuru sana. Alikuwa na sababu zote za kusema no, niko kwenye mfungo, lakini akaona no, wazo hili ni kubwa kuliko chochote kicha kwake. Kwa tunamshukuru sana Bwana Nasibu, mchungaji.
Nakumbuka nilikuwa nataka nizungumzie hilo hilo. Imekuwaje hapo kwenye mchungaji? Tunamwona ni Muislamu yule alafu anafunga.
Waziri mkuu kasema. Waziri mkuu kasema.
Kwa maana ya kwamba waziri anachokisema tunakipitisha.
Basi mkubwa tukimepita.
Sawa sawa.
Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa. Mimi niseme asante. Kwanza neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Mwakani mtoko wa Pasaka ni mkubwa, tutakuwa uwanjani, uwanja wa Mkapa, na viingilio vitakuwa rahisi, lakini taarifa mtazipata na ataruhusiwa kila mtu atoe maoni ya mwimbaji anayemtaka. Waziri mkuu amesema tunataka vikundi vingi vyote tunavyoweza kuvipata viwepo. So kila mtu atakuwa na nafasi ya kutoa maoni ya mwimbaji wake pendwa, na hivyo tupate nafasi ya kuwa naye. Hatushindwi.
Lakini mashabiki zako wamekumisi lakini.
Naja, naja, naja. Tunakumbuka zamani, sio? Maana wakati tunaenda na kizazi kipya lazima tukumbuke zetu za zamani, au sio? Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni binti yako, mtoto wako Christina Shusho. Na heshima sana kubwa kukuona baba kama mgeni wetu rasmi. Uwepo wako unaweka signature kwamba mtoko wa Pasaka sio tu tamasha, bali ni tamasha la kitaifa linalounga Afrika Mashariki na Kati. Tunakushukuru sana babangu, mheshimiwa wetu, kwa ajili yako, kwa heshima uliyotupa uko leo hapa kusherehekea pamoja na sisi katika Pasaka yetu. Mungu akubariki sana baba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake uliotukuka ambao unatufanya usiku wa manane tuko katika ukumbi wetu huu mzuri bila wasiwasi kabisa. Mungu ambariki Mheshimiwa Rais wetu. Tunashukuru sana kwa uongozi mzuri wa waziri wetu wa sanaa kwamba sisi vijana wake tuko kazini. Akicheki hapa na Bwana Nasibu, lakini wakati mwingine wa gospel na sisi tunaendaga kumsumbua vile vile. Tunakushukuru sana baba. Najua dokta hapo anafahamu nini, kila siku anaenda kugonga mlango wake, hajawahi choka kutupokea. Nakushukuru sana dokta. Kikubwa zaidi mkuu wetu wa mkoa, baba, tujaanza kukusumbua, lakini hata hivyo tukija kukusumbua utupokee tu, na sisi ni watoto wako, sisi tunakuombea. Mungu akubariki sana mkuu wetu wa mkoa. Naomba nitoe shukrani zangu za kipekee kwa ndugu yangu Nasibu. Yaani umekaa kichungaji.